Naiona hiki chombo cha habari kikienda mbali sana. Wewe kuweza kutukusanya Wakristo na Waislamu tukakaa sehemu moja ni mfano wa kuigwa. Mungu akubariki. Namwona ndugu yangu kiboko ya wachawi. Mimi sina mengi, kiboko yatamaliza. Alishaongea. Oh. Ilitakiwa niwe nimewahi mapema, lakini nikutana na mvua nikasema hapana, lazima nifike. Waislamu mnatufundisha kitu kizuri. Tunaona nidhamu ya jinsi gani mkimheshimu Mungu. Wakati Baba Mufti amesimama hapa, ikasikika adhana. Hiyo adhana ilipokuwa ikisikika, hatujui ni nani aliyekuwa anaiongoza, lakini nikaona ametulia. Hii imetufundisha kwamba Mungu wetu hataki kuwa na udini, kabila, dhehebu. Kwa ni kitu ambacho nimefurahi sana usiku wa leo. Tuna amani ya kukaa kwenye futari tukafuturu kwa sababu tu ya nidhamu mlionayo juu ya Mungu wetu ambaye tunamtumikia. Kwa hiyo mmetupa deni wa Kristo. Kuna vingi tunajifunza kwenu hata kama watu hawezi kusema hadharani, lakini kubwa ni adabu ya namna gani mnamheshimu Mungu aliye hai. Na hii ndio napata kuelewa kwa nini tukienda airport tunakutana na msikiti lakini hakuna kanisa. Kwa hiyo hili ni deni kwa wenzangu wa Kristo nchi nzima kwamba inabidi tuwe kitu kimoja kama wenzetu Waislamu hawana udhehebu. Akikutana na mtu ambaye anasali Katoliki, akasali kanisa lingine, wote wanamwabudu Mungu aliye kweli. Kwa hiyo Uislamu mmetufundisha jambo kubwa. Mungu awabariki sana. Asante sana Furaha. Asante kila mgeni ulialikwa mahali hapa. Najisikia amani kushiriki pamoja nanyi. Asanteni sana.
Asante. Atupigi makofi tafadhali. Hata akiongea nani, sisi leo ni iftari. Sasa tutapata picha na Mheshimiwa Furaha sio awepo hapa, kiboko ya wachawi, kiboko njoo hapa, na Mheshimiwa ukae hapa pate picha na CEO wetu. Ni baraka kubwa sana, na tumeshatabiriwa tutafika mbali, na kwa kuwa kiboko ya wachawi yupo, tutatolewa kila kilichokuwa kibaya. Pate picha hiyo. Lakini picha hii pia ningeomba Furaha Media, Furaha waje, Furaha tuje hapa tupate picha tafadhali, tuje. Hii picha inatuhusu sana sisi, sisi ndo wenyeji. Hizi picha za hapa mara nyingi kila mkiona basi na sisi zinatuhusu. Naomba staff wote wa Furaha waje hapa mbele tafadhali. Karibuni sana, karibuni sana. Mashallah, ukimwangalia CEO wetu kofia imetulia. Leo naitwa Fahadi. Inshallah yeye katukaribisha hapa leo na sisi tutamkaribisha katika misikiti kadhaa Dar es Salaam, uone kuja kufanya hata ibada inshallah. Kidogo kidogo tutamvuta na neno. Picha tafadhali. Picha. Tupate hiyo alafu tutakuja wengine. Baada hawa watakuja wengine. Natamani staff wote muwepo hapa. Baada hawa waje wengine. Asante, mshuke waje wengine. Sitamani picha staff wakose. Staff.